Katika utafiti wa hivi punde, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ndiye bingwa wa magavana katika utendakazi wa serikali za kaunti. Gavana huyo akizoa asilimia 82.3 akifuatiwa na gavana wa Kwale Salim Mvurya na asilimia 77.1. Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana naye akipata asilimia 74.4, huku gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o akizoa asilimia 65.9. Aidha, jedwali hilo la utendakazi wa magavana inaweka gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki katika nafasi ya 8 na asilimia 62.6. Njuki ambaye anahudumu kwa kipindi chake cha kwanza anajiunga na magavana wengine ambao wameingia katika nafasi za kwanza sawia na John Lonyangapuo wa Pokot Magharibi, Anyang' Nyong'o wa Kisumu na yule wa Bomet Hillary Barchok. Kaunti ya Tharaka Nithi imeweka rekodi mpya kwani imepandisha hadhi yake kutoka nambari 31 hadi nambari 12 kitaifa. Katika miundo misingi, kaunti za Kakamega, Kwale, Makueni na Kisumu zilionekana kutia fora katika utafiti huo. Zingine kama vile Vihiga, Tharaka Nithi na Nandi zikionekana kupendeza kwa utendakazi wake. Waliovuta mkia katika jedwali ni pamoja na kaunti ya Tana River, Wajir, Isiolo na Samburu. Aidha, ripoti hii imesutwa na gavana wa Meru Kiraitu Murungi aliyeorodheshwa katika nafasi ya 38.
Kuna evidence ya kuonesha ya kwamba hao watu waliitisha pesa, na hatutakubali serikali ama watu binafsi waendelee kupakwa uchafu na wale watu ambao wanatafuta vitu vya tumbo zao.
Na nakumbuka hata wajumbe, members of parliament walikuwa wamefanyiwa written na haikuwa ya ukweli na walikataa. Women rep walikuwa wamefanyiwa the same. Kwa hivyo kama kuna watu wameshindwa kufanya kazi, wameamua kukoni watu, waache hiyo tabia ndio wapeane ripoti ya ukweli.
Let them look at the private sector. Let them look at Infotrack. I'm ready to go there and give evidence that they were asking for 3 million so that they can give us a better number. I will never give a single cent to them. Let me number 47 out of 47.
Martin Opio, K24